Tarehe 19 napelekwa mahakamani, nasomewa kesi ya mauaji ya ile kijana ambaye wamempiga risasi askari polisi, na wamenipa mimi kesi ya mauaji ambaye kijana yule wamempiga risasi wenyewe akiwa ndani amelala. Umeona hiyo? Nilisikia uchungu sana yani. Nililia sana huku nikilalamika, kwa nini mnanipa mimi kesi ya mauaji wakati mauaji yamefanyika na askari polisi?
Nikafunua nguo, nikamwangalia ubavu mwingine hadi ubavu mwingine, ndio nikamkuta yule mtoto ubavu wa kushoto ndio kulikuwa na tundu, sehemu ya mbavu kulikuwa na tundu. Na angalia t-shirt alikuwa kavaa ile ilikuwa na damu tupu. Na nikasema kumbe mwanangu kaumia sehemu hii hapa. Sasa nilivyoona vile na wale wameondoka wote, nikabaki mimi na mwanangu. Na mimi nikamwambia kijana wangu, nikamwambia nilivyomgeuza mwanangu, nilivyomwangalia, hana kauli yoyote, kile anavyomtingishika, hamna kauli, mwanangu ashakufa. Nikaanza kupiga kelele kwa uchungu kwenye gari, nikalia kwa uchungu. Sasa nilipolia kwa uchungu na wale ndio wakapata kushtuka, wakasema kumbe wa nje analia.
Usione ukadhani. Huu ni msemo tu wa wahenga unaotutaka tusiwe wepesi kuona na kuhukumu. Kisa cha Bwana Ally Maskati Sakalawe, mkazi wa kijiji cha Lukenge, kata ya Magindu, tarafa ya Ruvu, wilayani Kibaha, mkoani Pwani, aliyenusurika kuishia gerezani kwa maisha yake yote baada ya kubambikiwa na kusomewa kesi tatu za mauaji ya mtoto wake, kukutwa na nyara za serikali pamoja na kumiliki silaha kinyume na utaratibu, huku yeye mwenyewe akikumbwa na bumbuazi la mlundikano huo wa kesi ambazo hajui wapi pa kuanzia. Wakili TV kajitosa kujua nini hasa kilichopelekea mkazi huyo kujikuta mikononi mwa vyombo vya dola kwa mashtaka mengi na mazito kiasi hicho. Hapa anasimulia.
Mimi naitwa Ally Maskati Sakalawe, naishi hapa kijijini Lukenge, ni mzaliwa wa kijiji hiki tangia 74 niko nimezaliwa, ni na watoto 6. Lakini pia nilikuwa naishi na mtoto wa shemeji yangu ambaye mimi kama ni baba mlezi. Yaliyotokea mpaka yakanikuta haya yaliyonikuta, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji ambacho hiki kitongoji nilichoko hapa kinaitwa kitongoji cha Kilungule. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji cha Kilungule. Lilitokea tatizo hapo nyuma, vijana walikuwa wameenda kutafuta riziki, kutafuta kuni kwenye pori la mwekezaji. Baada ya kwenda kutafuta kuni, walikutana na mwekezaji na akawatishia silaha akiwadai kwamba hataki watu kwenye eneo lile. Wale vijana wakakimbia. Baada ya kutishiwa silaha wakarudi nyumbani. Walichokifanya, wamekuja kwangu kama mwenyekiti wa kitongoji kuja kunieleza kwamba wao wametishiwa silaha na mwekezaji. Na mimi nilivyosikia taarifa zile zikanitia uoga. Nikaona si vyema kukumbatia taarifa ambazo sina mamlaka nazo. Nikawashauri wasogee ngazi za juu ambao kwenye kijiji wakapate barua ili waende kata, kata itajua utaratibu. Kweli wameenda ofisi ya kijiji wakamkuta mtendaji akawaandikia barua, wakaenda mbele. Kilichotokea, yule bwana akaja kukamatwa mwekezaji, wakawa amepelekwa polisi Chalinze Mlandizi. Baada ya kufika polisi Mlandizi, kilichoendelea huko, wale jamaa wakaambiwa nendeni, tutawaita tena, mtakuja mahakamani ili shauri lenu liweze kusikilizwa. Cha ajabu, wale jamaa waliotishiwa silaha kabla shtaka lao halijasimama mahakamani, wao sasa ndio wamekuja kukamatwa na kufunguliwa mashtaka kuvamia kwenye eneo la mwekezaji na kuharibu mazingira. Wakawekwa ndani, mmoja wapo amekimbia, lakini baada ya kufunguliwa mashtaka yule mwingine amekosa dhamana, akawa amekaa polisi kule gerezani. Na bado mimi tena nikaidiwa kwamba kwa vile ametoa ushauri kwamba waende ngazi za juu ili kupata msaada. Sasa na yeye Baada ya kuwaita tusulishane, basi na yeye atakiona cha kukiona. Basi nimekaa sina hili wala lile, nastukia tarehe 28 ya mwezi wa 10 2017 usiku wa saa 8 navamiwa na askari polisi. Nasikia milango yangu inavunjwa, sielewi ni kina nani. Baada ya kupiga kelele, wale watu wakatoka nje na majirani wakanisikiliza. Sasa zile kelele zikatapakaa kwamba hapa kuna dalili ya wizi, kwa sababu wameingia kwa staili za kuvunja milango. Baada ya kutoka nje, wakaanza kufyatua risasi na kujielekeza kwamba wao sio majambazi wala sio wezi, wao ni askari polisi. Baada ya hapo wao wakaendelea kufyatua risasi, lakini wananchi wakawa hawaelewi, wakawa wanawapigia kelele za wezi. Lakini bado wakawa wanatoa amri kwamba mimi nitoke nje na familia yangu nijisalimishe. Sasa lile zoezi la kufyatua risasi sisi likatutia uoga, hatuwezi tukatoka nje wakati risasi zinazopigwa zinaelekezwa kwenye nyumba, zinatoboa kuta, zinatoboa bati. Tukaona ni jambo la hatari. Nikawaambia wanangu walale na mimi mwenyewe nimelala ili kwa usalama. Lakini bado wakaendelea kutoa kauli, jamani tokeni nje ama sivyo tutalipua nyumba. Sasa watoto wadogo walivyosikia ile kauli wakaamua wainuke. Baada ya kuinuka, kwa vile wale bado wanaendelea kufyatua risasi, risasi ikampata mtoto mmoja. Baada ya kuinuka akaanza kupiga kelele, baba tunakufa, baba tunakufa. Sina jinsi. Nikabaki nasubiria mimi lile zoezi litulie. Sasa baada ya kusikia kelele za wale watoto wanapiga kelele kwa nguvu, baba tunakufa, ikabidi wale wasitishe zoezi la kufyatua risasi, wakatuamrisha tutoke. Tukatoka na familia yangu. Kutoka nje wakatuelekeza sehemu ya kukaa, tukakaa chini. Nikawauliza ni kitu gani kimewaleta mpaka mkafikia hatua hizi za kufyatua risasi kwa hatua hii. Wakasema sisi ni askari polisi, tumekuja na zoezi letu maalum, kwa hiyo usituhoji. Nikamwambia basi kama ni hivyo, mimi nataka nipate msaada, nikauite uongozi, kwa sababu pale baada ya kutoka mtoto mmoja hakuweza kutoka. Nikawauliza mwenzenu kashindwa kutoka kwa sababu gani? Nikasema huyu mwenzetu ameumia. Tukaenda ndani kumtoa nje, kweli tukamkuta yule mtoto ana jeraha ubavu wa kulia, ubavu. Baada ya kuuliza kwamba nyinyi mbona watoto wangu wote mmeenea, waliolala chumba cha mbele huko wakaniambia kwamba sisi mwenzetu mwingine kabaki ndani hakuweza kutoka, anaumwa. Anaumwa nini? Anapiga kelele tu anaumwa kwamba ameumia. Ikabidi wao watoe amri kwamba tukamfuate yule mtu aliyokuwa ndani. Ni mama yake sasa ndio wamemruhusu aingie ndani akamtoe. Kwa vile alikuwa ni kidogo ni mtu mzima, akawa anamtumia kumbeba huku miguu ile na kumburuza ili mradi atoke nje. Baada kutoka nje sasa tukamulika huyu anasumbuliwa na kitu gani? Wakati kipindi anaugulia, analia na huku anavujwa damu. Ndio tukagundua kwamba ana tundu la ubavu wa kulia na ubavu wa kushoto kuna uvimbe. Sasa kulikuwa na mkuu wao wa msafara ambaye yeye alitoa lawama kwa askari wale wenzake. Akasema kwamba hivi hiki chumba kipindi mnavunja milango mliona kwamba wamelala watoto. Kwa nini mlifyatua risasi kuelekeza kwenye hiki chumba mpaka mnajeruhi mtoto wa watu? Lakini kilichojiri pale, majibu yao wakamuomba samahani, samahani mkuu, tumekosea. Ni jambo la kawaida kwenye kazi. Akasema huu sio utaratibu wa kisheria. Basi baada ya kuona vile mtoto wangu sasa ana jeraha na bado anaugulia, yupo hali mbaya, nikaomba msaada ili nikauite uongozi. Sasa mimi ni mwenyekiti wa kitongoji, lakini sasa kwa lile sasa siwezi nikabeba mimi, wakati mimi tena ndo niko chini ya ulinzi.
Wanachokitaka mimi sikijui. Ikabidi niuite uongozi, ndio wakamruhusu mke wangu aende kumuita mwenyekiti. Wakaniuliza kwanza hakuna mwenyekiti wa serikali za mtaa? Nikasema mwenyekiti wa serikali za mtaa ni mimi mwenyewe. Lakini sasa kwa hili itabidi nimuite kaimu mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti wa kijiji tumemchagua juzi tu, lakini bado hajaapishwa. Kwa hiyo anaye kaimu mwenyekiti ndio natakiwa nimuite nimueleze hili. Akamwambia basi nenda kamuite. Akamtoa mke wangu akaenda kumuita. Baada ya kufika mwenyekiti, nikamueleza juu ya yule mtoto alivyopata jeraha. Baada ya kumueleza, wao wameeleza kwamba sisi tumekuja na zoezi letu maalum, lakini kwa vile hapa kuna mtoto kaumia, tumekuja na gari tumeiacha mwanzo wa kijiji huko. Ngoja tumpigie simu dereva ili aje amchukue huyu mtoto aliyeumia ampeleke wapi? Hospitali. Kweli wamefanya utaratibu huo, wakapigia simu dereva akaleta gari mpaka hapa. Tukachukua yule mtoto tukampandisha kwenye gari. Wakataka tena na mama yake ajiandae kwa ajili ya kwenda naye hospitali, na ndugu yake mwingine ambaye ni kaka yake akapanda naye kwenye gari wakampeleka hospitali. Baada ya hapo wakamweleza mwenyekiti, sisi bwana tumekuja na zoezi maalum, lakini katika zoezi letu tumeanzia kwenye nyumba huku za jirani, tukawa tunakamata watu wanaomiliki silaha kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo tumekuja na watu hawa, walikuja na watu wawili pale, nimewaona familia tofauti tofauti. Baada ya hapo wakataka na mimi kwangu waingie ili wajiridhishe kwamba je, na mimi namiliki silaha au la, au kuna chochote kilichokuwepo ndani mwangu au la. Mwenyekiti alijaribu kuwauliza, sasa haya yote lengo kuu ni hilo tu. Akasema kwa nini sasa msingefika ofisini ili mnipate mimi ili nimpigie hodi atoke, mfanye muendelee na utaratibu wenu. Wakasema sisi kwa hilo tumefanya makosa, hatukukuita wewe mwenyekiti, lakini ndio hivyo hali halisi. Basi mwenyekiti akasema mwenyewe yupo, muulizeni, kama atalizia basi tuingie ndani. Kipindi cha sasa ilikuwa kama saa 10 hiyo sasa. Mimi nikamwambia mimi haina shaka, kama ni hilo waingie ndani. Wakaingia ndani kwa ajili ya kufanya upekuzi. Alikuwepo kaimu mwenyekiti huyo ambaye ni Mtekele Josefu. Alafu tena alikuwepo askari mmoja ambaye ndo aliosimama kama ni askari yeye wa kufanya upekuzi, anaitwa Filimon, na mimi mwenyewe tukaingia ndani. Baada ya kuingia ndani, wakaanza kupekua chumba cha kwanza ambacho wamelala watoto, wakaja tena sitting room hapo, wakaingia chumba cha kushoto kingine cha ndani, wakaingia tena chumba cha kwangu mimi, lakini bado hawajaona kitu. Baada ya kutoka nje walichokiongea kwamba huu ni usiku, tusubiri kwanza kupambazuke, turudie tena kupekua. Sawa. Baada ya kukaa sasa alfajiri kumepambazuka, watu wakaanza kukusanyika kwa wingi. Tangia ule usiku baada ya tukio walivyosogea tu mwenyekiti na watu wakasogea, na baada ya kupambazuka na watu wakazidi sasa kuwa wengi kiasi kwamba yani tutafikiri pengine hapa kuna tukio gani sijui, yani wamejaa watu ajabu. Wakaanza tena kusogea na wazee wakaanza kuulizia, jamani kuna nini? Mbona tunasikia risasi zinalindima? Bwana sisi tumekuja, tulikuwa na zoezi letu, lakini huyu mtu tulimwambia atoke nje, lakini alikuwa hatoki. Sasa sisi tumeamua tufuatue risasi. Nikamwambia sasa nyinyi mmeamua kufuatua risasi, lakini mnakumbuka huu ni mji wa watu, unatakiwa muende kwenye uongozi, na hapa hali halisi mnaona kuna duka la watu. Sasa atatokeje nje? Hawajui nyinyi ni kina nani, na kati hapa kuna mali za watu, hawezi akazania kama nyinyi ni majambazi. Ambia sisi hilo hatukulifanya, lakini ndio hilo tuliojia. Basi asubuhi ilivyofika wakaanza tena zoezi lao la kupekua.
Wakaingia ndani, wakafanya upekuzi, wamejiridhisha, wakatoka, hawajapata kitu. Sasa baada ya kutoka nje, wakaanza sasa kumweleza mwenyekiti, bwana, hapa kama ulivyoona kuna mtoto kijana yule ameumia, ambaye ni Maki Joel Martini, amepelekwa hospitali ana jeraha. Mwenyekiti aliwahoji, ile jeraha ni jeraha la nini? Ah, lile jeraha hatufahamu, tuenda kujua huko tutakavyo kwenda hospitali.
Mara baada ya kuwa mikononi mwa polisi, Bwana Ally Maskati Sakalawe hakubahatika kumzika mwanaye, huku akiacha majonzi makubwa kwenye familia tegemezi iliyokuwa ikimtegemea.
Baada ya kumpeleka mtoto hospitali, mtoto yule kule hospitali alifariki. Alifariki siku hiyo hiyo. Baada ya kufika tu, hakuchelewa, amefariki. Yani hakunywa dawa ya aina yoyote. Sasa baada ya kufariki, mimi hapa walinitoa kisiasa kwamba twende ukachukuliwa maelezo kwa sababu mwanao ameumia, ukaeleze kwamba jinsi gani ameumia. Lakini ukienda kule basi tukimaliza kutoa maelezo utarudi. Nashangaa baada ya kwenda nao mpaka kituo cha polisi Chalinze. Maana tumeenda kituo, wampeleka hospitali ya Chalinze na mimi tukaenda kituo cha polisi Chalinze. Baada ya kufika kituo cha polisi Chalinze, mapokezi wakaniambia, mwenzetu unaitwa nani? Nikajitambulisha majina yangu yote. Baada ya hapo wakaniambia, una chochote kitu hapo andikisha hapa. Nikamwambia chochote kitu kama nini? Ah, sasa wewe unatakiwa ukae kwanza lock up. Nikamwambia nikae lock up kwa minajili gani? Nikamwambia oh, utajua baadaye hapa. Nitajua baadaye kuna nini? Nikamwambia oh, wewe kwanza kaa lock up. Mimi sikuabishia, nikaingia lock up. Lakini huku sijui nini kimeendelea kwa yule mtoto kwa sababu mimi sikwenda na yule mtoto. Baadaye sasa ndo nakuja kupata taarifa kwamba yule mtoto amefariki. Umeona hiyo. Jioni ya saa 1 nimehamishwa pale nikapelekwa kituo cha polisi Kibaha baada ya Mlandizi, kwa sababu sisi hapa kituo chetu cha polisi Mlandizi. Baada ya kufika kituo cha polisi Kibaha, nashangaa pale mapokezi ndugu anakuja kwa ajili ya kuomba dhamana. Huyu mtu tunataka apate dhamana ili arudi nyumbani. Tukaambiwa, wanaambiwa oh, dhamana kesi yake haina dhamana. Kesi haina dhamana. Kesi gani sasa? Oh, kesi yake haina dhamana, subirini, kesi yake haina dhamana. Siku ya siku tarehe 19 napelekwa mahakamani, nasomewa kesi ya mauaji ya ile kijana ambaye wamempiga risasi askari polisi, na wamenipa mimi kesi ya mauaji ambaye kijana yule wamempiga risasi wenyewe akiwa ndani amelala. Umeona hiyo? Nilisikia uchungu sana yani. Nililia sana huku nikilalamika, kwa nini mnanipa mimi kesi ya mauaji wakati mauaji yamefanyika na askari polisi? Basi sina jinsi. Kwa kweli sikuweza kupata nafasi ya aina yoyote. Sikuweza kupata nafasi ya aina yoyote ya kumzika wala kutoa ushauri wa aina yoyote. Na hata ndugu wakija wakitaka wajue kwamba undani wa mimi wa kuwepo ndani ili tuongee tu, wakawa uhuru nikawa nimekosa. Yaani hata nguo za kubadilisha mimi nikiwa kituo cha polisi pale ikawa ni shida. Nimebaki mimi na nguo zile zile nilizotoka nazo huku, yani ilikuwa ni shida. Yani upenyo tu wa kuongea na ndugu ilikuwa ni shida.
Baba ni kichwa cha familia, lakini mama ni shingo ya familia. Hakika usemi huu ulitimia pale ambapo Mama Hasani, mke wa Ally Maskati Sakalawe, alipolazimika kuambatana na askari polisi kwenda hospitali baada ya mwanaye kujeruhiwa kwenye tukio lililofanyika majira ya usiku wa saa 8 nyumbani kwake. Na haikuwa bahati, kwani alienda na mtoto akiwa mgonjwa na kurudi na taarifa za umauti wa mwanaye. Nini kilitokea hapo katikati baada ya mumewe kuchukuliwa? Huyu hapa anazidi kutusimulia.
Naitwa Mama Hasani, jina maarufu, ambaye ni mke wa Ally Maskati Sakalawe. Wakati tulivyovamiwa walikuwa wanapiga risasi ovyo kwenye mji.
Ambaye Ally Maskati Sakalawe. Kuja kustuka, wengine washavunja mlango washaingia ndani, wale wa nje wamebaki nje. Hatimaye kuangalia kuna vyumba vya watoto walivyokuwa wamelala, wamevunja. Wameanza kuingia kwenye chumba cha watoto, chumba cha hiki hapa, wamevunja mlango, wameingia. Wamekuta wamelala, akaambia mpo chini ya ulinzi. Mpo chini ya ulinzi, nataka mtajie baba yenu yupo wapi. Wala akaambia baba yupo chumba kingine. Wakatoka kwenye chumba kile cha watoto, chumba hiki hapa, wale watoto wakaanza kupiga makelele. Wanapiga makelele, maana mimi nakurupuka kwenye kitanda changu nanyanyuka, nikaribia kwenye mlango, wakavunja komeo ya nje ya mlango wa kwetu sisi tulikuwa tumelala, sababu alikuwa anapiga kwa mateke. Nikasimama mlangoni, akamwambia hapo hapo ulipo, usitoke nje. Nikamwambia sawa, upo chini ya ulinzi. Mume wako yuko wapi? Nikamwambia mume wangu sijui, kwa sababu humu ndani tulivolala kuna giza, tochi tumezima. Sijui kama yupo upande gani kwa humu ndani. Wale tochi walikuwa nazo ukumbini hapo wenyewe, walikuwa wanawasha ukumbini kule chumbani kwetu, hakuwasha tochi wakati mimi nilivyokuwa kule chumbani. Tulipofika pale mlangoni ndo wakaamua akawasha tochi, wakafungua mlango na mkachukua mwanangu nikampakata, ndo wakaanza kunihoji kwamba mume wako yuko wapi. Nikamwambia mume wangu yupo humu ndani, humu chumbani. Kwa sababu sisi mtoto wangu mdogo, nilikuwa na mtoto mdogo ambaye wa mwisho huyo. Sasa ndo tukanyanyuka pale. Wa nje ndo anasema kwamba naomba simamisheni zoezi. Yaani wale wengine sio walikuwa wanapiga risasi kwa juu. Ndo wakasimamisha zoezi. Tukaambiwa sasa, anaambiwa kwamba naomba familia nani, yani familia ijisalimishe. Baada ya familia kujisalimisha, wakaanza kutoka hao na sisi tunaanza kunatoka. Watoto, mimi, mume wangu, wote tunatoka nje kule. Tunapotoka nje, sisi tukaambiwa tufanyeje? Tulale chini. Yaani sisi na familia nzima tumelala chini. Unaona? Huyu mwenzetu ndo akachukuliwa, kaenda kuwekwa sehemu hapo. Kulikuwa na mti mmoja hapo mwarobaini, akawekwa kwa hapa. Sisi tumelala kwa hapo chini. Mimi na familia yote. Tumelala paka wakati tulivolala, kuhesabu namba, watoto wamekosekana. Mmoja ndo alikuwa humu ndani humu. Alikuwa na unguruma kwenye chumba hiki kingine kinacho. Cha kwanza alichokuwa ameingia, alikuwa amepiga risasi, ndio huyo alipoumia huyo mtoto mwingine huyo. Alikuwa anaunguruma ndani, mama nakufa, mama nakufa. Nikamwambia jamani, naomba mtoto wangu mmoja bado yupo ndani, afu anapiga makelele. Sawa. Akatoka askari mmoja, akachukua na mimi nikanyanyuka, tukaenda hadi mlangoni pale. Yeye akanipigia tochi, mimi nikaingia chumbani. Nikamkuta yule mtoto kweli anagaragara. Nikamchukua mwanangu kwa kumchota huko kwenye mikono, kwa sababu alikuwa ni kijana mkubwa tu. Nikamnyanyua, nafika mlangoni pale naambiwa vunja magoti. Utembee kwa magoti na kijana wako. Kwa hiyo nikatoka naye yule kijana pale pale nani mlangoni, huku nambuluza mpaka kwenye mstari tulikuwa tumelala sisi. Na yeye nikamlaza pale pale kwenye mstari. Kutoka pale ndo anamuuliza mume wangu, unaitwa nani? Anajitambulisha. Akiwa kwamba anaambia mimi ni Ally Maskati Sakalawe, nikiwa kama mwenyekiti wa kitongoji cha Kilungule. Na akamaliza kuhojiana na yeye, ndo anarudi kwangu mimi sasa, ananiambia kwamba hapa tulipo tunataka nani? Tunamtaka tupate nani? Nani tuatafutie kaimu. Yeye mwenyewe alikuwa si mwenyekiti wa kitongoji, nitafute kaimu wake. Nikamwambia naomba mtanisamehe, kwa kaimu mwenyekiti wa kitongoji ni mbali na huu ni usiku. Wakasema sawa, kama ni usiku tutafanyaje? Nikamwambia labda ni tafute nani, majirani. Nikafika kwa nani, kwa jirani wa kwanza ambaye kwa Asumani Mbegu, nikagonga pale, akaitika. Nikajitambulisha, nikamwambia mimi naitwa Mama Hasani. Alikuwa anasemaje? Nikamwambia kwangu pale tukavamiwa na watu tusiowajua, lakini nahisi ni majambazi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada ukiwa kama jirani. Kasema mimi nikiwa kama jirani siwezi nikatoka, kwa sababu wakati hao wanapiga hizo risasi, wanafuatua risasi, wanajitambulisha wenyewe, wanasema hataki ndugu wala jirani wala rafiki kwenye mji huo wao kazini. Sasa mimi nikiwa kama jirani siwezi nikatoka. Nikasema sawa. Nikatoka pale nikaenda kwa jirani mwingine wa pili. Nikafika kwa jirani wa pili nikagonga, Nikajitambulisha, yeye alipoitika nikajitambulisha, nikamaliza nikamwambia naomba msaada. Nyumbani kwetu tumevamiwa na watu tusiowajua, lakini tumehisi kwamba ni majambazi. Lakini baadaye wenyewe akajitambulisha akasema sio ni majambazi ila ni askari. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada. Na yeye na jirani wa pili akasema mimi siwezi nikatoka kwa sababu kazi yao anaifanya kufuatua risasi ovyo, alafu kuna maneno anayezungumza, hawataki ndugu, jirani wala rafiki. Au kwenye mji hapo kazini. Kwa hiyo siwezi mimi nikiwa kama jirani niende, so amenikataza. Nikasema sawa. Nilipotoka pale mimi nikaondoka nikaenda hadi kwa jirani mwingine watatu. Nikagonga, kaniitika, nikamuelezea na yeye akagoma kama wenzake. Hasa pale nikawa mimi sina cha kuongeza, inabidi nikaongeza msafara ambaye nikamfuata nani? Tekere. Akiwa kama kaimu wa mwenyekiti. Nikiwa peke yangu na mtoto wangu mgongoni. Mdogo. Nikaenda kule nikagonga, akaitika. Unaona. Alipoitika mimi nilichokiona nikagonga, nikajitambulisha, nikamaliza, nikamwambia mimi Mama Hasani unasemaje? Nikamwambia mimi nikiwa Mama Hasani nimekuja kwangu tumevamiwa na watu tusiowajua, lakini tulihisi kwamba ni majambazi. Lakini wenyewe baadaye alipofanya kazi yao akajitambulisha kwamba hao ni maaskari. Kwa hiyo akanituma mimi, lengo lao alikuwa anahitaji kaimu mwenyekiti wa kitongoji. Lakini sasa nikamwambia kaimu mwenyekiti ni mbali. Nikaenda kwa majirani, nikaomba msaada, majirani wote wakagoma. Kwa hiyo ndio maana nikafika kwako ukiwa kama kaimu mwenyekiti, nilikuwa naomba msaada kwako. Na yeye akaniambia kweli itakuwa hakuna shida. Nikamwambia itakuwa hakuna shida kwa sababu hao waliomtaka hawajampata, inabidi nitakayempata atanisaidia. Kasema hakuna tatizo aina yote. Nikamwambia yeye hakuna tatizo lolote. Basi mimi natoka kama nikiwa mwenyekiti, twende. Ndio mimi nikatoka kule ambaye na mwenyekiti Mtekere. Kwa hiyo nilivyorudi na mwenyekiti, narudi sasa nakuta nyumba ya jirani hapo, ndo akaniambia naomba jitambulishe. Tukajitambulisha mimi na mwenyekiti. Nikiwa kama mimi nikiwa Ally Maskati Sakalawe na mwenyekiti akajitambulisha, ndo tunafika hapo kwenye mji wa kwangu. Sasa tulipofika kwenye mji ndo ananiambia kwamba mama, mtoto wako anahitajika apelekwe hospitali. Nikamwambia mtampeleka hospitali? Tutampeleka hospitali. Nikamwambia hospitali gani? Nikamwambia mnampeleka kituo cha afya hapa hapa nyumbani kwenu. Nikamwambia kama nampeleka kituo cha afya hapa hapa nyumbani kwetu, sawa. Mimi nina kijana wangu hapo, mtaondoka naye. Kwa maana si mkimpeleka hospitali nitamrudisha. Akasema tutamrudisha. Nikamwambia basi mtamchukua kijana wangu mtaenda naye afu mtarudi naye. Kwa maana hiyo huyo mgonjwa na huyo mtoto. Nikamwambia sawa. Lakini hapo mimi alikuwa hajaniambia kwamba yule mtoto aliumia, kwamba labda amepigwa risasi, ila wakati nilivyorudi akaniambia mtoto wako ana matatizo, anahitajika apelekwe hospitali. Na yule usiku mimi nilikuwa sitambui kama mtoto wangu kaumia sehemu gani wala nini. Wakachukua, wakasogeza gari, wakachukua yule mtoto mgonjwa wakampandisha kwenye gari, wakachukua kijana wangu wakampandisha naye kwenye gari. Wakati alipompandisha kijana wangu akaniambia, huyu hatuwezi tukaondoka na kijana wako, tunakuomba nawe mwenyewe mama upande kwenye gari tuondoke wote. Nikamwambia tutaenda hapa hospitali, tutaenda hapa? Akasema hospitali tunajua sisi wenyewe. Mimi nikakubali, nikaingia ndani, nikachukua ile gauni nilikuwa nimelivaa, nikalitoa, nikachukua lingine nikavaa, nikaondoka. Kapanda kwenye gari tukaondoka. Tukaondoka moja kwa moja mpaka Chalinze. Baada ya kuniambia hospitali hapa, lakini tukaenda moja kwa moja mpaka Chalinze. Tukafika Chalinze hospitali. Tulipofika Chalinze hospitali, kwanza njiani yule mtoto haugui, hafanyi nini, yupo kimya. Na huku nyuma mimi nilikuwa na askari wawili, na kijana wangu na yule mtoto mdogo. Kwa hiyo zile punza kusema kwamba anaugulia hakuna. Tulipofika hospitali wale wote wakashuka kwenye gari, wale ambaye askari na yule dereva na mwenzao, kwa sababu mbele kule walikuwa wawili, nyuma na walikuwa wawili. Wakateremka wenzetu kwenye gari wakaingia hospitali. Walipoingia hospitali wakaniacha mimi na watoto wangu. Sasa pale na mimi ndo nikapata nini? Nikapata wepesi wa kuanza kumkagua mwanangu. Nikafunua nguo, nikamwangalia ubavu mwingine hadi ubavu mwingine, ndo nikamkuta yule mtoto ubavu wa kushoto ndo kulikuwa na tundu. Sehemu ya mbavu kulikuwa na tundu. Na angalia t-shirt alikuwa akavaa ile ilikuwa na damu tupu. Na nikasema kumbe mwanangu kaumia sehemu hii hapa. Sasa nilivyoona vile na wale wameondoka wote, nikabaki mimi na mwanangu. Na mimi nikamwambia kijana wangu, nikamwambia nilivyomgeuza mwanangu, nilivyomwangalia, hana kauli yoyote, kile anavyomtingishika, hamna kauli, mwanangu ashakufa. Nikaanza kupiga kelele kwa uchungu kwenye gari, nikalia kwa uchungu. Sasa nilipolia kwa uchungu na wale ndio wakapata kushtuka, wakasema kumbe wa nje analia. Wakatoka ndani, Wakaja na nesi au muuguzi na usafiri wao kumtoa kwenye gari kumuingiza hospitali. Akanikemea ninyamaze kulia, yule mtoto anaumwa wala hajafa. Mimi nikakubali nikanyamaza. Wakamtoa wenyewe kwenye gari, wakaweka kwenye usafiri wao kumtoa kwenye gari pale kumpeleka hospitali. Mimi nikawa nyuma. Hao wametangulia, mimi nipo nyuma mpaka nikafika hospitali mle ndani kwenye mlango. Nikamwambia yule nesi aliyompokea muuguzi. Nikamwambia kama umempokea mwanangu, mimi nikiwa kama mzazi au mlezi, nilikuwa naomba mwanangu nigundue tiba atakayepewa mwanangu, ya kwanza au ya mwisho, nikiwa kama mlezi. Muuguzi hajanijibu na wala askari hawajanijibu. Wakamchukua mwanangu, wakamweka kwenye kitanda, wakamgeuza, wakamgeuza, na mimi nikasimama mlangoni. Alipomaliza kumgeuza akachukua shuka akamfunika. Nikamuuliza yule aliyompokea, mnesi au muuguzi, nikamwambia umemfunika shuka, mimi nilikuwa naomba nipate jibu kama mwanangu utampa dawa gani. Ndio maana nikakwambia unampokea mwanangu unampeleka hospitali, lakini nikiwa kama mzazi nataka tiba ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa hiyo laiti umemchukua shuka nyeupe umemfunika, na hizi mwanangu ndio ushampa tiba? Hakunijibu. Nikamwambia mwanangu ashakufa. Mimi nikamwambia nishapata jibu kama na wewe umethibitisha mwanangu ashakufa, hakuna tiba aliyopata. Nikatoka hospitali mle, nilipofika mlangoni natoka nje, mimi nikarudia tena nikapiga kelele kwa uchungu, nikalia sana. Nikatoka pale, nikamwita kijana wangu kuanzia asubuhi, nikawekwa lokapu mpaka majira saa 8. Ndio nikatolewa pale, nikarudishwa tena polisi. Kwanza baba yule mtoto alipofika kule polisi, nani kituo cha hospitali pale, akaomba akasema huyu kijana mimi amenifuata, kuna mwanangu. Hawajakataa, wakamchukua baba mtu, wakaenda nani hospitali, wakamuonyesha yule mtoto amekufa. Akamwambia huyu ndio mwanao, akasema huyu ni mwanangu, kwa nini nimekuwa hivi? Au ndio hivyo tena, lakini si amekufa huyu, yeye amekufa. Baba mtu akasema hana jibu lolote kuzungumza, ila amethibitisha kwamba ni mwanae. Ndio akatoka kule, akanifuata mpaka nilipo hospitali nani polisi. Akaja kule naye akatoa jibu lake, akasema kweli mtoto uliomtuma amenikuta, nikaja mpaka hospitali nikaulizia, nikaonyesha kweli je ni mwanangu aliyekuwepo hospitali, lakini ameshakufa sio mzima. Nikamwambia ndio hivyo, na mimi nilipofika hospitali wakachukua mtoto wenyewe, anasema anaumwa lakini mtoto amekufa.
Kwa upande wake, aliyekuwa kaimu mwenyekiti wa kijiji cha Lugenge wakati huo, ndugu Mtekile Joseph Geza, anasimulia namna alivyofuatwa usiku wa manane na mke wa Ally Sakalawe, ikiwa ni amri ya jeshi la polisi kumuhitaji eneo la tukio.
Mimi kwa jina ninaitwa Mtekele Joseph Geza. Kipindi hicho nilikuwa ambaye kaimu mwenyekiti wa kijiji. Kwa kweli siku hiyo ilikuwa ni kitu ambaye cha kusitusha sana. Hata mimi jamii wangu Bwana Ally Maskati alikuwa ni mwenyekiti ambaye wa kitongoji husika katika kijiji hiki cha Kilungule. Lakini katika kipindi hicho nilikuwa ninaishi naye vizuri sana na hana sababu yoyote nilivyomgundua, kwa sababu tulikuwa ndani yote ndani ya serikali ya kijiji. Lakini tarehe hiyo na siku hiyo walivyovamiwa, si hata sisi tulikuwa nyumbani milango ya saa 8 kuanzia saa 9 kulinyanyuka bunduki, tulizua kwamba majambazi, kwa sababu sehemu ya duka Ali alikuwa na duka hapo la kapangisha kwenye sehemu yake ya duka, ndio kwamba majambazi wanachukua. Sasa milango ya saa 8 saa 9 stukia dada we bado bunduki zimeisha. Dada anakuja pale ananiambia, mimi bwana Mama Hasani mke wake Ali nimekuja. Unakuja kuna nini? Kuna usalama huko? Ah, usalama tu. Mbona hivi? Ah, bwana wao wale kwa sio majambazi wale mapolisi. Mapolisi. Sasa naomba msaada kwa sababu majirani pale kila mtu walivyokuwa wana bunduki zile wanaogopa kutoka. Kwa hiyo cha msingi mimi nimekuja kwako unisaidie. Naambia sawa, mimi nakuja kukusaidia. Nimetoka na yeye mwenyewe kufika hapa tu karibu na Ali. Wananiambia jisalimishe. Tumesimama, tumesema sisi umemtuma huyu ambaye aje kwangu kutafuta kiongozi. Sasa Nasema jisalimisha, salimisha ndio basi ndio mimi. Haya njoo njoo njoo. Kufika hapa na wakuta Bwana Ali kafungwa pingu, miguu chini, kitumbo wazi. Hii kwa sababu gani? Ambia sisi bwana mapolisi, kwa sababu muda wote sisi tunawatafuta. Huo sasa ndio uongozi gani? Kama mapolisi mbona hamkufika sehemu hizi hapa za ofisi ya serikali ya kijiji na sisi tujue kwamba Bwana Ali mnamtafuta? Ambia sisi bwana mapolisi tunatumia masaa 24, time yoyote tunafanya kazi yetu. Lakini katika rai hiyo niliwaambia kama ni hivyo hapa mmetumia kosa, kwa sababu huyu mtu yuko kwenye ndani ya kijiji na huyu ni mwenyekiti wa kijiji, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kilungule. Sasa mmefanya mambo kama haya, kwa hiyo si sheria. Kwa sababu ungefika nyumbani pale ofisini, ungefika ofisini mngejiandikisha, mtu wenu ungempata, ambaye haiwezekani. Sisi tunafanya kazi masaa 24. Tumemaliza pale, nimeona huu kweli sio utaratibu, kwa sababu ungekuwa utaratibu ungefanyika kisheria na katiba ya nchi wasingefanya hivi, lakini sasa hawa wamevamia, na kila kweli kila mtu aliogopa kufika kipindi hicho hapa katika uwanja wa Ali.
Giza halikuwa kwa mzee Maskati pekee huko mahabusu, bali hata kwa mkewe ambaye alianza maisha mapya, maisha bila mume, na angali yupo na watoto waliohitaji huduma walizozizoea kutoka kwa baba yao kama kichwa cha familia.
Kweli hicho kipindi nilipitia changamoto kubwa sana. Na hicho kipindi kilikuwa kigumu. Kwa sababu mtoto alipokufa jukumu lilikuwa lipo kwangu na baba marehemu. Lakini jukumu kubwa kabisa kwa sababu yule mtoto mimi nilikuwa nafanyaje? Nilikuwa namlea kwa muda. Ila kwa sababu huyu mwenzangu hayupo, na pale tukajadiliana mimi na yeye baba mtu, haikuwezekana msiba kurudisha huku nyumbani kwa sababu baba mtu yupo kule. Akasema basi msiba tunarudisha nyumbani kwangu. Watoto wangu kwa kweli walipata huzuni kubwa cha kwanza. Kwa sababu matarajio yao sio, matarajio yao walikuwa wanajua anaishi na mwingine na mwenzao, lakini siku ile tokea ile tukio mwenzao tulivyoondoka naye hapa hakurudi. Yaani moja kwa moja kwanza cha kwanza alianza kupata uchungu. Hata mimi mwenyewe siku nilotoka kule nilivyorudi hapa nyumbani, watoto wote walilia. Yaani hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Yaani watoto walikuwa wanalia. Na hapo hapo hata ndani ya miezi hiyo kula chao chakula ilikuwa shida, kwa sababu chakula amezoea cha familia, lakini pale ni sasa kama kuna pengo. Mpaka kukaa kujifikiria, yani kwenye nafsi kurudi pale sehemu yake ilikuwa ni vigumu sana.
Kuipata haki si lele mama, wakati mwingine twalazimika kuitafuta kwa udi na uvumba. Ndugu walivyojitosa kutafuta msaada wa kisheria na kuangukia kwa nguli wa masuala ya sheria nchini na mwanaharakati wa haki za binadamu Profesa Issa Shivji. Na kazi ya profesa ilikuwa ndogo tu, yenye kutaka hatua za makusudi zichukuliwe, huku akiandika ujumbe huu kwa chama cha wanasheria Tanganyika TLS.
Asante. Asante. Kwa majina naitwa Gloria Baltazari, ni mkuu wa idara ya msaada wa kisheria, Chama cha Wanasheria Tanzania Bara. Kwa kesi ya Ally Maskati Sakalawe, tulipata note, alituandikia kikaratasi Profesa Shivji, akaja akawapa wateja ambao walikuja hapa Chama cha Wanasheria kwa ajili ya kuhitaji msaada wa kisheria kwa ndugu yao ambaye alikuwa wakati huo yuko gerezani. Na baada ya kuwahoji wale ndugu, wakasema ndugu yao ameshtakiwa kwa makosa mbalimbali, makosa ya mauaji ambapo alishtakiwa kwa kumuua mtoto wake wa kumzaa, lakini pia makosa ya kukutwa na nyara za serikali, gamba la kuona hilo ambayo ni nyara ya serikali, lakini pia alikutwa na gobore ambayo bila kinyume cha sheria, yani alikutwa na silaha kinyume cha sheria. Kwa hiyo wale ndugu walivyokuja hapa, basi kwa utaratibu wa Chama cha Wanasheria, tukishapokea kesi za msaada wa kisheria, huwa tunatafuta mawakili, kwa sababu sisi mawakili wote ambao ni mawakili wanao practice au na wengine ambao wa practice wako chini ya Chama cha Wanasheria Tanzania Bara. Kwa hiyo Tukatafuta wakili ambaye yuko kwenye maeneo ya Kibaha huko huko ambapo shauri la mtuhumiwa lilikuwa Pwani, na baada ya kumpata wakili huyo anaitwa wakili Mwakinga, Frederick Mwakinga, alitusaidia kwenda kumfuata mtuhumiwa gerezani na kumhoji, na baada ya kumhoji akaendelea kufuatilia na kupata nyaraka muhimu kwenye mahakama mbalimbali ambapo alikuwa anashtakiwa. Basi akaanza kumshughulikia na kumsaidia katika kesi yake ambayo kesi zake ambazo alikuwa ameshtakiwa kwazo. Kwa hiyo mwisho wa siku akamsaidia kwenye hizo kesi ambayo ilikuwa ya mauaji na ya kukutwa na gobore kinyume cha sheria, lakini pia kesi ya uhujumu uchumi, economic case, ambayo alikuwa amekutwa na hilo gamba la kaka kuona. Kwa hiyo mwisho wa siku wakili aliweza kumsaidia na baadaye mtuhumiwa huyo aliachiwa huru kabisa, na kwenye makosa yote au kwenye tuhuma zote ambazo alikuwa anashtakiwa kwenye mahakama mbalimbali, basi aliweza kuachiwa huru. Na sasa hivi mtuhumiwa yuko huru kabisa na anaendelea na majukumu yake.
Wakili aliyemsaidia aeleza ni jinsi gani TLS ilimpa jukumu la kusimamia kesi hii na ushirikiano alioupata mpaka tamati ya kesi hii iliyomweka huru mara baada ya mahakama kujiridhisha pasipo shaka kwa mtuhumiwa wa kesi ya mauaji ya mwanaye alikuwa hana hatia licha ya kukaa mahabusu kwa takriban miaka 5.
Naitwa, majina yangu ni Frederick Daniel Mwakinga, ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea kutoka chapter ya Pwani hapa Kibaha. Kuhusiana na swala la kesi ya Ally Maskati Sakalawe ambaye alikuwa ni mtuhumiwa wa kesi ya uhujumu uchumi na mauaji ilinifikia mwaka 2018 kama nakumbuka vizuri, na ilifika kwangu kupitia ndugu zake ambao baada ya Ally Maskati Sakalawe kukamatwa nyumbani kwake tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka 2017 akidaiwa kumuua mtoto wake na kupatikana nyara za taifa, ndugu zake walianza kuhangaika kumtafuta kwa usaidizi wa namna kumsaidia ndugu yao ili kuweza kukabiliana na hilo janga. Walikwenda sehemu nyingi, lakini moja ya sehemu walizokwenda ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitengo cha msaada wa kisheria, na kule walikutana na mbobezi wa sheria Profesa Issa Shivji ambaye walijieleza kwao wakiwa na hati za mashtaka ambazo walizichukua kutoka mahakama ya wilaya Kibaha kuhusiana na shtaka la ndugu yao Ally Maskati Sakalawe. Profesa Issa Shivji alipopata malalamiko yale alizipitia zile hati za mashtaka na kuona kwamba kulikuwa na udanganyifu au kulikuwa na uonevu wa kiwango cha juu. Kwa hiyo aliandika kinoti, karatasi hiki hapa, kimeandikwa kitengo cha msaada wa kisheria Tanganyika Law Society tarehe 22 mwezi wa 3 mwaka 2019. Tafadhali msaidieni hawa marafiki zangu, nikiangalia hizi charge sheet inaonekana kuna mchezo umechezwa. Issa Shivji Profesa amesaini hapa. Aliwapa kikaratasi, hiki karatasi walikipeleka Tanganyika Law Society. Tanganyika Law Society bila shaka walikuwa waliwasiliana na hawa ndugu zake na waliona haya mashtaka, na akataka kuwasaidia, waliandika barua ambayo hapa sinayo kuja kwangu mimi wakiniomba nitoe msaada wa kisheria wa kumtetea Ally Maskati Sakalawe. Hao ndugu zake walikuja ofisini kwangu mwaka huo na wakanikuta, wakajieleza, na Gloria ambaye ni mwakilishi wa Tanganyika Law Society Alinipigia simu pia kwamba kuna watu wameelekeza kwangu, na mimi nikawapokea. Na kuanzia wakati huo nikaanza kushughulika na hiyo kesi, na nilikwenda mahakamani kwa mara ya kwanza kwenda kushughulika na hiyo kesi wakati huo. Na kama Ally Maskati mwenyewe alivyosema, nilipofika mahakamani siku hiyo, sikumbuki ni lini, nilikuta kuna kesi kama tatu hivi mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kesi ya uhujumu uchumi, na nyingine ilikuwa ni kesi ya kupatikana na kwenye uhujumu uchumi kulikuwa kunapatikana na nyara za taifa, yani gamba la kakakuona. Kulikuwa na shtaka lingine la kupatikana na gamba la risasi, na kulikuwa na shtaka lingine la kupatikana na silaha kinyume cha sheria. Hizi zote zilikuwa ni kesi tofauti. Na mimi nilipofika niingia kwenye kesi inayohusiana na umiliki wa silaha, ilikuwa na kesi namba 120. Na nilipojitambulisha kwamba nimetumwa na Chama cha Wanasheria Tanganyika kuja kumtetea Ally Maskati Sakalawe, na mwendesha mashtaka aliamua kuiondoa hiyo kesi mahakamani. Na baada ya kuondoa hiyo kesi mahakamani, kwa vile Ally Maskati alikuwa anashtakiwa kosa lingine la mauaji, hakuweza kuachiwa huru. Na baada ya hapo kesi ilipangwa siku nyingine, na hiyo mara nyingine ilipokuja wakawa wamerekebisha mashtaka na kumfungulia kesi upya kwa mashtaka manne ya uhujumu uchumi na kesi nyingine ya mauaji. Kwa hiyo alikuwa na kesi mbili, kesi ya mauaji na kesi ya uhujumu uchumi. Kwenye uhujumu uchumi walimshtaki kwa makosa manne ambayo yalikuwa ni shtaki hii hapa. Kosa la kwanza ilikuwa ni unlawful possession of government trophy. Kosa la pili ilikuwa ni unlawful possession of firearm. Kosa la tatu lilikuwa ni unlawful possession of ammunition, na kosa la nne ilikuwa ni assault causing actual bodily harm. Hii ilikuwa ni kesi moja namba 81 wakati ule, ambayo baadaye ilikuja kuwa kesi namba 9 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2019. Hii ndio kesi ambayo mimi nilianza nayo. Hii kesi nyingine mauaji ikawa imewekwa pending kwa sababu mashtaka yake yalisikilizwa na Mahakama Kuu. Hata hii kesi ya kuhujumu uchumi pia ilisikilizwa na Mahakama Kuu, lakini ilisikilizwa kwa njia ya extended jurisdiction. Hakimu aliyepewa mamlaka ya juu ya kusikiliza shauri hili alikuwa Mheshimiwa Rose Kangwa, ambaye sasa ni hakimu mkazi huko Kigoma. Ndiye aliyesikiliza shauri hili la kuhujumu uchumi. Kwa hiyo mimi nilianza kusikiliza shauri hili la kuhujumu uchumi wakati huo, na lilifikia tamati baada ya kusikilizwa tarehe 31 mwezi wa 5 2021, ambayo hukumu yake ilitolewa kwa njia ya video conference, mtuhumiwa akiwa gerezani, kwa sababu ilikuwa na matatizo ya corona kipindi kile. Kwa hiyo hatukuweza kumleta hapa, lakini ilisikilizwa kwa njia ya video conference kutoka Segerea na sisi tukiwa hapa. Hatimaye mshtakiwa huyu aliachiwa huru baada ya kuonekana hana hatia kwenye makosa yote manne, yaani ya kupatikana na nyara za taifa, kupatikana na silaha kinyume cha sheria, kupatikana na risasi kinyume cha sheria na kujeruhi askari. Jamhuri walishindwa kuthibitisha mashtaka hayo yote manne, kwa hiyo aliachiwa huru. Ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2021. Baada ya hapo tukawa tunasubiri sasa session nyingine kwa ajili ya kusikiliza kesi ya mauaji ambayo nayo imekuja kusikilizwa mwaka jana mbele ya Mheshimiwa Mkoi ambaye pia hakimu wa mamlaka ya juu, na ilitolewa hukumu tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka 2022, na mshtakiwa pia alionekana kuwa hana hatia kwenye shtaka hili la mauaji. Kwa ujumla, kwa kifupi, hivyo ndivyo ilivyokuwa kuhusiana na haya mashtaka ya Ally Maskati Sakalawe mpaka mwisho ilivyokuwa.
Labda kwanza kabla kutoa hiyo rai niseme kuwa safari ilikuwa ndefu na kweli ilikuwa ngumu, kwa sababu kuna wakati nililazimika kuandika barua ya kulalamika mimi kama wakili. Na barua hiyo nilifikisha mpaka kwa katibu mkuu ofisi ya Rais Utumishi, Dr. Ndumbaro Laurian. Anayo nakala ya barua hiyo kulalamika jinsi mtu huyu alivyoonewa bila sababu. Majibu yake mimi sijui yamekwenda wapi, lakini ipo huko, ishaenda. Lakini barua nyingine niliandika pia kuomba mwendesha mashtaka afute hayo mashtaka kwa sababu ambazo nilikuwa nimeziainisha. Na baada ya kuandika hii barua nilikwenda TLS kushauriana na dada Gloria ambaye alikuwa ananiongoza kwenye jambo hili. Na baada ya kusikia hivyo, nikaona hii barua, alishauri kuwa tusifanye hivyo kwa sababu kutokana na mfumo ulioko wa mashtaka ya jinai, kama angefutiwa shtaka hili bila kufuata taratibu za kisheria, wangeweza kumkamata tena na kumuingiza kwenye mnyororo wa dhuluma. Kwa hivyo ingekuwa kumkamata, kumrudisha, kumkamata, kumrudisha. Kwa hiyo namshukuru sana dada Gloria ambaye alinishauri kwamba jambo hili lisifanyike, badala yake tusubiri vyombo vya kisheria vifanye kazi, yani mahakama. Na ndio maana tumefika hapa. Ni kwa ushauri wa Gloria, namshukuru sana. Lakini barua hiyo niliandika ni hii hapa, ambazo niliainisha kwa nini sikuwa na sababu ya huyu mtu kushtakiwa kwa kosa hilo la jinai na kesi kuendeshwa. Na hasa baada ya kesi ya uhujumu uchumi kuwa ameonekana kuwa ana hatia, kwa sababu viini vyote vilivyokuwa kwenye kesi ya mauaji ndivyo vile vilivyokuwa kwenye kesi ya uhujumu uchumi. Mashahidi wote waliokuwa kwenye kesi ya mauaji ni wale waliokuwa kwenye kesi ya uhujumu uchumi. Vielelezo vyote na kila kitu ambacho kipo kwenye kesi ya mauaji kilikuwa kwenye kesi ya uhujumu uchumi ambayo tayari alikuwa ameshaonekana kuwa hana hatia. Sasa msingi wa kesi ya mauaji ulikuwa ni upi? Ndio mimi nilikuwa najihoji hapo. Nilikuwa napata shida sana hapa. Nikasema huyu mtu lazima aachiwe huru. Ndio nikamwandikia mwendesha mashtaka wa serikali DPP kuhusu jambo hilo. Tukaingia kwenye mashtaka na bahati njema mahakama iliona kwamba huyu mtu kweli alikuwa ana hatia, kwa sababu jamhuri walishindwa kabisa kabisa kuthibitisha kwamba huyu mtu kweli aliua mtoto wake, kama ambavyo walishindwa kuthibitisha kwenye kesi ya kuhujumu uchumi. Ndio maana haukata rufaa kwenye hizo kesi zote mbili.
Hata hivyo, Bwana Ally Maskati anaeleza namna alivyofarijika kupata msaada wa Chama cha Wanasheria Tanganyika ambao msaada huo ulimweka huru.
Baada ya kupelekwa mahakamani hiyo tarehe 19, kwanza kituoni nilikaa mwezi mmoja na siku moja. Baada ya hapo, baada ya kupelekwa mahakamani kusomewa shtaka la mauaji dhidi ya yule kijana, nilikaa kesi haina dhamana, nimepelekwa gereza la Mkuza. Nikakaa kule gerezani kwa muda wa mwaka. Baadaye, baada ya kulalamika sana, kwa sababu tulikuwa tunatembelewa na wageni wa aina mbalimbali kule, akiwemo jaji mahakama kuu, akawa anatembelea gerezani kupata mawili matatu ya mahabusu, changamoto zao. Nikawa nimeeleza mimi kwamba mimi nimebambikiwa kesi ya mauaji ambayo mimi siitambui. Wakati mauaji yale nimeona kabisa polisi wakifyatua risasi ovyo wakampiga mwanangu, lakini bado mimi nimepewa kesi ambayo ya kijana wangu amepigwa risasi nyumbani mwangu. Akasema kwa nini imekuwa hivyo? Askari unawajua? Nikasema ninawajua. Nikawataja. Akasema sasa hili mimi nitalifanyia kazi, itapatikana hatima. Haiwezekani ukakaa hivi hivi tu ukapewa kesi ambayo hujaifanya. Nashangaa baada ya malalamiko yale kuyapokea mheshimiwa jaji na kutoa agizo kwamba huyu mtu kama amefanya, kulikuwa na kesi kweli, basi apelekwe mahakama, yani ushahidi ukamilike, afungiwe komito, na kama hakuna kesi basi aachiwe mara moja. Basi baada ya kutoa tamko lile, nashangaa siku hiyo naenda mahakamani, ilikuwa tarehe 24 ya mwezi wa 9 2018. Nimepewa kesi ambazo sasa hata kuzitambua sizitambui. Nimeenda pale kwa Mheshimiwa Masewa baada ya kusomewa shtaka langu ile la mauaji kwa ajili ya kutajwa, lakini bado nimesimamishwa tena, naambiwa na kesi nyingine. Nikasomewa tena kesi ya kupatikana na nyara za serikali.
Nikasomewa kesi tena ya kujeruhi askari, nikasomewa tena kesi ya kumiliki silaha kinyume cha utaratibu, nikasomewa tena kesi ya kupatikana kukutwa na ganda la risasi. Nikashikwa na mshangao mkubwa sana. Hizi kesi zilikuwa wapi mpaka mimi nakuja kupewa tena kesi baada ya mwaka mmoja? Naambiwa tena kuna kesi zimetokea siku hiyo. Na hivi vitu vimetoka wapi? Basi nikawa naenda kwa ajili ya kesi zinaenda kwa ajili ya kutajwa. Sasa pale ndo nikawa nalalamikia ndugu kwamba mimi jamani sina uwezo wa kuongea kesi. Sina uwezo wa kuongea kesi, ningeomba jamani mfanye msaada mnipatie wakili. Muhangaike nipate wakili ili anisimamie ili niweze kutoka kwenye hizi kesi, kwa sababu nimepewa kesi nyingi ambazo sizitambui. Sasa ndugu wakaenda kuhangaika ili kunitafutia wakili, ndio wakaingia kwenye ofisi za wanasheria kwa ajili ya kupata msaada, ndio wakaandika barua kwa wakili wa Kibaha ambaye ndio Fredrick Mwakingo ili mimi nipate msaada wa kisheria. Ndipo sasa tarehe nyingine sasa ya mahakama, naenda kusimama mahakamani, namuona mwanasheria Fredrick Mwakingo na anajitambulisha kwamba nimekuja kwa ajili ya, nipo hapa nimetumwa na Chama cha Wanasheria Tanzania kwa ajili ya kumtetea mshtakiwa. Mimi mwenyewe nimeshangaa na nimefurahi sana kusikia hivyo kwamba sasa nina wakili. Na siku hiyo hiyo alivyosimama wakili, kuna shtaka moja limefutwa siku hiyo hiyo. Hilo lilikuwa shtaka la kukutwa na ngozi ya mnyama, ambayo sasa baadaye limekuja kurudishwa tena kwa kuunganishwa kwenye hati ya mashtaka moja, mashtaka manne. Lakini kipindi hicho lilikuwa mashtaka yalikuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo sasa likatolewa siku hiyo hiyo. Nikaona sasa pale kidogo na mimi nikaanza kupumua, kuona kwamba sasa hapa haki naweza kuipata, kwa sababu nina mwanasheria ataangalia kwamba ni jinsi gani mimi nimebambikiwa hizi kesi. Basi tukawa tunapambana na zile kesi. Kesi zile upelelezi umekamilika, zilikuwa kwa ajili ya kusikilizwa, zimesikilizwa, ikafikia hatima ya kutoa hukumu. Kesi nimeshinda. Tumeshinda zile kesi kwamba mimi nimeonewa, zile kesi mimi sijahusika nazo. Ikabakia kesi ya mauaji, naye kesi ya mauaji ikaenda ikafika hatima, nikapata tarehe ya kusikilizwa, nikapangiwa tarehe ya kurudi, kwa sababu nimekuja kujibu Kibaha extended, nikapangiwa tarehe tena ya kuja kurudishwa tena Kibaha kwa ajili ya kuja kuongea kesi extended. Baada ya kuongea kesi ile na kesi nani imeshinda, imeonekana kwamba ni kweli lile nilikuwa nalalamikia kwa jaji, kwa wageni wa aina mbalimbali, ustawi wa jamii wakija gerezani, lina ukweli ndani yake. Nimebambikiwa kesi ya mauaji pamoja na jinai. Umeona, ndo kilichotokea.
Kwa namna gani TLS wanaweza kushiriki katika kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ambao wengi hawana uwezo na wamelundikana magerezani kwa kukosa msaada wa kisheria na wengine wamepoteza haki zao? Afisa wa kitengo cha msaada wa kisheria anaeleza.
Kuna njia mbalimbali ambazo mteja au mhitaji wa msaada wa kisheria anaweza akaifikia TLS. Na tunavyosema TLS au chama cha wanasheria sio tu kwa Dar es Salaam, hata kwenye mikoa mbalimbali tuna ofisi ambazo ni za chama cha wanasheria huko, na kuna mawakili mbalimbali ambao wanawasaidia watu. Namna gani sasa mwananchi anaweza akafikia chama cha wanasheria? Ni kwa kufika kwenye ofisi moja kwa moja, au wakati mwingine unaweza kukuta yule ambaye anapitia changamoto yeye hawezi kufika kwenye chama cha wanasheria. Kwa hiyo ndugu, jamaa, mtu yeyote ambaye anaona kuna jambo la kusaidiwa kisheria, basi anaweza akafika kwenye chama cha wanasheria kwa ajili ya kupata msaada wa kisheria kwa njia mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, hata mahakama ikiona kuna kesi ambayo kuna mtu ambaye yuko mbele yake na kwa namna moja au nyingine anaweza akakosa tu haki yake, kwa sababu unakuta mwananchi huyo hawezi kujiwakilisha vizuri mahakamani, basi hata wakati mwingine mahakama ya Tanzania wanatuandikia chama cha wanasheria kwa ajili ya kutoa mawakili kuwasaidia watu mbalimbali ambao wana malalamiko au wanalalamikiwa katika mahakama mbalimbali. Kwa hiyo hata mahakama ikiona kuna mtu mbele yake ambaye anahitaji msaada, basi huwa wanaandikia chama cha wanasheria kwa ajili ya kupata msaada. Kwa hiyo mtu yeyote yule ambaye anapitia changamoto yoyote anaweza akafuata akaja ofisini, lakini pia wakati mwingine wanapiga simu ili kuweza kupata msaada, na wakati mwingine pia wanaweza kwenda kwenye ofisi hata za wilaya, mikoa na kuulizia wapi chama cha wanasheria kipo katika mikoa husika, na naamini kabisa kwamba wanaweza wakaelekezwa vizuri ni wapi chama cha wanasheria kipo na wakasaidiwa ili waweze kusaidika na kupata haki. Sisi kwenye sheria tunasema sio kuona tu haki, sio haki tu kutendeka, lakini kuona haki inatendeka. Kwa hiyo hilo ni lengo pia la chama.
Nini wito juu ya sakata zima na upatikanaji haki kwa wananchi?
Mimi kusema kwangu, yani sindikizo kubwa nitakaitoa mimi, kwa sababu kama mtu unamtafuta, ukimtafuta mtu utambue kama anapoishi kuna uongozi. Na unapomtaka mtu tupitia kwenye uongozi, ukishapita kwenye uongozi yule mtu utampata kiwepesi. Kwa sababu unapoingia kwenye uongozi ana haki hata yule kiongozi unayempigia hodi ana wepesi kwenda kukuitia. Unaona hiyo? Akienda pale hata kama ikiwa usiku ana wepesi, akiwa kama mwenyekiti wa kijiji kumuita kiongozi wake au kumuita mwananchi wake ni wepesi. Mnaongozana kwake, fulani fulani, yeye toka nje kuna wageni zako. Yule anatoka nje, mnaongea shida yenu na yeye mwenyewe. Lakini unapoingia kwenye mji bila kutoa sisitizo yote kwenye uongozi inakuwa shida. Ndio maana utakuta yule uliomfuata hutompata, unamfuata mtu mwingine unamuonea.
Ushauri wangu mimi ninawaambia ambaye katika ndani ya polisi au serikali, ninachokiomba wasitumie kama walivyotumia hivi kwa muda wote, kwa sababu kila kijiji kina uongozi, kila kijiji kina ofisi, kila kijiji kina kitongoji husika. Kwa hiyo kama mtu akimtaka mtu husika katika kijiji husika, basi atafika ofisini au atauliza mwenyekiti wa kitongoji husika, ataenda naye pale kwa mtu ambaye anatakiwa, atachukuliwa kwa neema au kwa utaratibu, na matukio kama haya yasingetokea, kwa sababu hawa wamevamia, ndio mambo yote haya yametokea ya mambo ya maafa.
Mimi baada ya kuwa huru, kwanza ninashukuru kuwa huru kwa chama cha wanasheria kunipatia wakili, kunisimamia mpaka niko huru. Hilo nalishukuru sana. Nalishukuru sana kwa sababu kweli sina uwezo wa kupata wakili. Lakini kwa vile chama cha wanasheria kimeliona hili na mpaka wamenipatia wakili kunisimamia kwenye mashtaka yote na mpaka nipo huru. Hilo kwanza nashukuru la kwanza. La pili, kwa serikali, nadhani katika vitengo vyote vya serikali wenzetu ndio wanaosimamia sheria zaidi. Sidhani kwa mtu ambaye anayejua sheria alafu akaenda kinyume cha sheria. Sasa niliyotendelewa mimi si jema, kwa sababu ni jambo ambalo ni rahisi tu la kufika kwenye uongozi kwamba tunamhitaji mtu fulani. Hata kama walikuwa na nia mbaya ya kunipiga risasi, kuniua, haikufikia stage ya kufyatua risasi ovyo kwenye nyumba, kumuua mtu au kumpiga risasi mtu ambayo huna shida nayo. Wameenda kuniulia kijana, wakati mimi mwenyewe wanaonitafuta nipo na hawajui nalala, wameshajua kwamba mimi nalala kwenye nyumba hii. Kwa nini sasa wasinipigie hodi mwenyewe nitoke? Kama ni kunipiga risasi wanipige mimi. Rai yangu kwamba hawa watu wanaosimamia sheria au wanaye Ni vyombo vya usalama wanaohakika kwamba sisi tumeambiwa jambo fulani, hebu wajaribu kulifanyia uchunguzi kwa sawa sawa wa kina, kutambua kwamba hili jambo kwamba anayohisiwa huyu mtu ni la ukweli, na pia wakishapata kwamba hili jambo ni la ukweli au la, si vibaya wakafika kwenye uongozi wachukue utaratibu unavyohitajika kisheria, ili mradi kumpata yule mtu wanayemhitaji, kuliko kuvamia kwenye nyumba ya mtu na kusababisha madhara ya mauaji kama haya ya kijana ambaye hana hatia. Hiyo ndio rai yangu kwa serikali.
Vinginevyo kwenye hoja yako sasa, mimi nafikiri na naona kwa sababu nimeshughulika na kesi hii, nimeona uonevu wa hali ya juu ambao unafanyika na hasa wa kubambikia watu kesi, na haya mambo yanafanyika sana sana katika ngazi mbalimbali, na wananchi wanashindwa kujitetea, wanashindwa kabisa kujitetea. Na kwa kweli kama sio Profesa Issa Shivji ambaye mimi binafsi ninamshukuru sana, ninamshukuru sana, sijapata fursa kwenda kumuona na ningetamani kamuone nimpelekee hizo hukumu zote mbili, hii kesi ya kuhujumu uchumi na kesi ya mauaji, kwa sababu ndiye aliyeshauri na aliandika hapa, wasaidieni hao rafiki zangu, kwa sababu nikiangalia hizo hati za mashtaka naona kwa wameonewa sana. Kweli alionewa. Na mimi nimeendesha kesi kwa hisia, kwa sababu nimemwona huyu mtu jinsi alivyoumia. Nilifika kijijini kwake, maisha aliyokuwa naishi, lakini pia niliona ujasiri wa huyu mtuhumiwa, kwa sababu alikuwa hatetei haki yake, alikuwa anatetea haki za wanyonge wengine ambao hawezi kusema, hawezi kupaza sauti zao pale haki zao zinapodhulumiwa, pale dhuluma inapofanyika, hawezi kupaza sauti. Yeye ndiye alikuwa sauti yao. Lakini walimzima. Sasa wako wengi wa aina hiyo huko vijijini ambao wanadhulumiwa kwa sababu tu hawana watu wa kuwasemea kama Ally Maskati Sakalawe alivyoweza kuwasemea watu wengine, lakini akaisha kwenye mikono ya watu ambao waliona kwamba hafai, wakataka kumzima. Waliposhindwa wakasema kwamba sasa tumtafutie kesi ambazo zitamfanya aweze gerezani, na ndizo kesi za kuhujumu uchumi ambazo hazina dhamana, na ndivyo ilivyokuwa. Amekaa miaka 5 gerezani bila sababu yoyote na hakuwa na hatia. Ndio maana mahakama imeona hana hatia. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba vyombo vya sheria na hasa polisi watende haki, watende haki. Mfano huu unaonyesha jinsi ambavyo vyombo vya sheria na hasa polisi hawatendi haki. Wanaweza wakatumiwa na watu wenye uwezo kiuchumi kuwakandamiza watu wengine. Hili ni jambo la hatari sana kwenye jamii, na hasa vyombo vya sheria ambavyo lengo lake ni kuwatetea wanyonge na wasiokuwa na uwezo, kutumika na watu wenye uwezo kuwakandamiza watu wengine na hata kufikia hatua ya kuua, halafu hawaulizwi. Na mbasa ni kwamba kwenye kesi za jinai inayoshtaki ni jamhuri. Madhara kama yanapotokea na mtu anaposhinda na kuwa hana kosa, hakuna fidia inayotolewa kwa yule ambaye ameumia. Kwa mfano, katika mazingira ya shauri hili la Ally Maskati Sakalawe, mtoto wake ameuawa, nani sasa anawajibika? Nani anayeulizwa yule mtoto ameuawa na nani na kwa sababu gani? Walioua ni polisi na ushahidi wote upo. Ally Maskati ameonekana hana hatia kwenye kesi zote mbili, za hujumu uchumi wala za mauaji. Mtoto amekufa, nani ameua? Na sheria nasema aliyehusika na mauaji awajibishwe. Sasa nani ameua? Polisi ndio wameua. Wanawajibishwaje? Hakuna namna ambayo ya kuwajibisha polisi. Mshtaki serikali, tunamshtaki nani? Hakuna mtu, lakini mtoto ameshakufa. Umekatisha maisha ya mtoto miaka 14. Ile nuru yake yote imepotea. Alikuwa anamtegemea mzazi wake au alikuwa anategemea na familia yake. Hatujui angekuwa nani, angekuwa labda Magufuli mwingine, angekuwa labda Samia mwingine baadaye, angekuwa Majaliwa mwingine baadaye, hatujui. Lakini uhai ule umekatishwa. Nani anayewajibika sasa? Nani anayekuja kusema sasa mtoto yule amekufa, ameoa na polisi? Iweje kwamba polisi wanao wajibu, wanao haki ya kufanya mauaji wanavyotaka na wasichukuliwe sheria? Au serikali ndio wajibu wake sasa kuua raia halafu isiwajibishwe? Hilo ni swala ambalo mimi siwezi kulijibu. Lakini kwa mfumo wetu wa sheria tufike mahali basi tuweke utaratibu wa kisheria unaomwajibisha anayefanya mauaji hata kama ni serikali. Kwa kuwa ni jamhuri iliyoshtaki na ndio jamhuri iliyoua, Sasa iwajibishwe kwa sababu yule mtoto alikuwa na tegemeo la taifa, ni nguvu kazi ya taifa ambayo imepotea, lakini wazazi wake walikuwa wanamtegemea, amekufa, serikali inafanyaje sasa?
Ikumbukwe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mnamo tarehe 31 mwezi wa kwanza mwaka huu alizindua tume ya kuangalia jinsi ya kuimarisha taasisi za haki jinai nchini ikiongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Jaji Mstaafu Chande Othman kuangalia mifumo ya utoaji haki nchini, huku Rais wa TLS akiwa ni mjumbe mmojawapo katika tume hiyo. Na haya ndio aliyoyasema wakati wa uzinduzi wa tume hiyo huko Ikulu Chamwino jijini Dodoma.
Nadhani wote tutakubaliana kwamba katika kipindi cha miongo kadhaa mfumo wa haki jinai nchini umevurugika. Na umevurugika kwa sababu nadhani ya kupuuza, sio kutokuwa na mifumo ya maadili, hapana, ni kupuuza mifumo ya maadili. Kwa sababu katika kila taasisi zilizotajwa hapa, kila taasisi una mfumo wake wa maadili, lakini kuendana na ile mifumo ya maadili ndio imekuwa tatizo. Kwa nadhani kutokana na hayo na kupotea kwa haki za watu, hasa watu wasio uwezo wa mamlaka wala fedha, wamekuwa wakipoteza sana haki zao. Wamekuwa wakikumbwa na mambo ambayo hawakupaswa ya wakumbe. Na wale ambao walikuwa wanafanya makosa wanaepushwa na makosa kwa sababu ya uwezo wao kihadhi, kifedha na mambo mengine. Kwa hiyo nimeona kwamba hebu tupitie mifumo yetu upya, tuangalie tumekosea wapi, tumefanya nini, tuboreshe wapi ili tuende tena vizuri. Sasa nimeamua pamoja na wenzangu kuunda tume hii na kuwachagua nyie, nikitambua kwamba kati yenu mmetoka kwenye taasisi hizo ambazo zinakwenda kuchunguzwa. Kwa mfano, taasisi ya kupambana na rushwa, Profesa Hosea, President wa Tanganyika Law Society, ulikuweko huko, ulikuwa mpaka na hadhi kubwa tu ndani ya Afrika, kwa nahisi utakwenda kutusaidia. Lakini kuna ma-IGP wawili ambao wametoka jeshi la polisi. Sasa somewhere kulikotetereka ndani ya jeshi la polisi mlikuweko humo. Ethics za huko mlizofundishwa nyinyi mnazijua. Mlitetereka wapi, tulikosea wapi, mtakwenda kutuonesha. AG, mwanasheria mkuu, kwenye mhimili wa mahakama pamoja na mwenyekiti, nyinyi mmetoka huko, mnayajua vizuri huko, mtakwenda kutuonesha kipi kiongezeke, kipi. Kwa upande wa mahakama tumejitahidi sana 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 sana, tumesogea. Kazi nzuri inafanywa. Tulikuwa tunazungumzia rushwa ya kukithiri ndani ya mahakama zetu, sasa hivi imepungua kutokana na hatua kadhaa zilizochukuliwa: mafunzo, uboreshaji wa kazi, vitendea kazi, mifumo. Kwa maana hiyo kufuata mfumo, hakuna jaji anaweza akachenga chenga au akafanya vyovyote vile. Lakini kuna kadhaa akina Yahya, Dr. Yahya pale, na nyinyi wote mnatokea kwenye mambo hayo. Secretariat tulichagua waandishi wazuri, waandishi wazuri ambao tunahisi mtakwenda kufollow yale yanayoonekana kule na mnaweza mkakaa mkaandika vizuri. Lakini nikisema hivyo, nimemsahau kakaangu Sefue. Yeye ameshazunguka serikali hii yote, kwa hiyo anajua vizuri. Alikuwa mpaka katibu mkuu kiongozi. Kwa alikuwa anajua vizuri yanayotokea ndani ya serikali, mtakwenda kutusaidia kwa. Lakini niseme kwamba mna uhuru wa kumuongeza mnayeweza, anaweza akawasaidia, mnayeona anaweza akawasaidia, mnaweza mkamwambia hebu njoo kwa wiki, njoo tusaidie hapa. Na muda ambao tuliupanga mwanzo kwa miezi 3, lakini kutokana na ukubwa wa kazi, kutokana na hadidu rejea mlivyozitizama, mkasema hapana, tunaomba miezi 4. Kwa hiyo nasi tumekubali miezi 4. Kwa mtafanya kuanzia kesho hadi 30 Mei, tutapata ripoti Kamili au ya kwanza, inategemea muda utakavyokuwa. Kwa hiyo niwaombe sana na nataka niwashukuru kwamba mmekubali kazi hii, naomba mkaifanye kwa moyo mmoja. Twendeni tukaangalie mfumo wetu wa maadili, ethics za hizo taasisi zetu. Nilikuwa namsoma bwana mmoja anaitwa Peter Singer, anasema maadili ni vile ninavyojitizama mimi na haja zangu na matakwa yangu na najiweka pahali gani kwenye maadili. Lakini hapo hapo natakiwa kumtizama mwingine na haja zake na matakwa yake na hadhi yake na haki zake. Sasa tumekuwa zaidi tukijitizama sisi kuliko kutizama wengine, kwa sababu hata unapompokonya mtu haki yake ukampa mwingine, umeanza na kujitizama wewe kwanza, kwamba nikikubali kupokea hii pesa ni mimi na haja zangu na matakwa yangu, nitachepusha haki ya huyu nimpe huyu, lakini hujui ulichokifanya huko mbele kwamba ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo twendeni tukaangalie nini hasa kilichopo, kwa nini wanafanya hivyo, nini tuseme mahitaji au kitu gani? Je, swala la uzalendo liko wapi? Lipo halipo? So taasisi hizi zinapishana kwenye kasoro hizo ambazo tumezitaja. Tumesema twende tukaliangalie jeshi la polisi, ambalo mara nyingi kama utazungumza na watu 100 basi 70 watanyosha kidole kwa jeshi la polisi. Kama utazungumza na watu 100, 70 jeshi la polisi. Lakini kuna ofisi ya taifa ya mashtaka ambapo ni kiini kinachotengeneza hizo kesi zinazokwenda kwenye mlolongo mwingine wa kutafuta haki. Na kwenyewe kukoje, kuna nini, pana kasoro zipi, kumetokea nini? Sababu nakumbuka nyuma hapa kidogo ofisi ya taifa ya mashtaka, kulikuwa kuna ngoma kubwa kidogo inachezwa mpaka kukusanya fedha za wale wa pre-bargaining. Pesa zile za pre-bargaining nyingine zimeonekana, nyingine hazionekani. Ukitrace utambua kuna akaunti China, sijui imepeleka pesa zipi. Tukatizameni haya yote. Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, kuna nini hasa kilichoharibu hiyo ofisi? Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na yenyewe kuna nini humo ndani? Je, kweli watu wanazuia na kupambana na rushwa au saa nyingine wanaihamasisha rushwa? Huko ndani kuko kusafi kiasi gani? Twendeni tukatizameni. Sababu kubadilisha tu mkuu wa taasisi hakusaidii. Mkuu wa taasisi akiingia anakuta mizizi imeota pale ya miaka na miaka, na yeye bingi mpya, watamdanganya tu wafanye wanavyotaka. Lakini kumtoa mchukua rushwa na kumweka asiyechukua rushwa, hayo ndio mambo mengine yanayoendelea. Twendeni tukatizameni jeshi la magereza na kwenyewe tukakutizameni kukoje, kunataka improvement gani katika karne hii ya 21. Magereza zetu zikoje, zinatakiwa ziweje, mwendelezo wa magereza ukoje? Je, inafanywa kazi ya msingi, watu wamejishughulisha kwenye miradi zaidi? Twendeni tukatizameni huko. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na kwenyewe very important, very very important. Tumekuwa na kesi kadhaa, vijana wetu hawa wanakwenda kumtegeshea mtu pap, alafu wanakwenda wanazunguka, wanaona kikundi cha watu hicho hapo, tunakuja kukupekua pekua, 1 2 3, ana madawa kulevya mkuu, dawa za kulevya hizi hapa, tumemkamata. Kumbe wamezitegesha wenyewe. Wanachepusha haki za watu, wanatia hatiani watu wasiopaswa kutiwa hatiani. Twendeni tukawatizame. Mimi na nyinyi tunasimamia haki za watu na taasisi hizi, haki za watu. Hakuna kitu kibaya duniani kukichepusha kama haki ya mtu. Haki ya mtu. Kama wewe hutaki kunyang'anywa haki yako, kwa hiyo inabidi utengeneze system ambayo kwa kiasi kikubwa, hakuna nchi ambayo imefanya 100%, hapana, lakini kwa kiasi kikubwa angalau tunalinda haki za watu.
Makala hii maalumu imeandaliwa na Simon Kimaro na kuhaririwa na Salima Mseta, nami niliyekusomea naitwa Simon Mlimi.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.